Mama Samia Suluhu Hassan leo alivyotangaza bure, na hii mechi wanajua ina uhakika.
Mama yetu
Umeona uwanja umejaa mpaka umetapika kwenye, wengine walizuiliwa nje
walibaki nje kwa nafasi
dirisha. Unaona sasa, ina maana wanapenda, ila wakiambiwa jambo la hela kwenye utaifa wagumu. Lakini mama kwa waone basi alichokifanya ni kizuri, na endelee na moyo huo huo, hakikisha kwa uzalendo wa Watanzania wote pia taifa kwa gharama zetu tutakopa, lazima tukashuhudia, lakini naamini tunaendaga hizi zikicheza hizo karibu Kenya na hii tulikuwa tunakwenda pia, lakini lazima mimi nawaangalia leo, juzi wacheza na wengine, umati wa kwao ni pale amepaje, nimeshangaa ile chizi na ofisi umeweza mwelekeo. Kwa hiyo ina maana kinachofanyika kwamba wenzetu wana uzalendo, basi na sisi kuhakikisha tuwe kama wale. Wengi waliokuwa na pesa nyingi basi wajitokeze, wakiona timu ya taifa waende kuisupport. Basi tulosie wengine tutajua tuna support.
Kwa benchi la ufundi, kwa maana ya kwamba makocha hawa wazao
Juma Mgunda mtani wangu, Hemed Morocco master.
Juma Ramadhani Hemed Morocco anatajwa kama kaimu kocha mkuu wa taifa. Sasa
Sasa hivi apewe kocha mkuu, tusiwe watumwa, kwa sababu hawa wamepewa nafasi, wameziweza kuzitumia.
ndio
Mpira una mambo yake, umeona
kitu ambacho walimu wengi wa kigeni walishindwa kukifanya na mishahara mikubwa.
ndio kukifanya. 2019 tulienda,
Sahihi.
2019 tulikwenda, lakini hii sasa, hebu tuweke, umewaona wachezaji leo waliuvaa ule Utanzania, nadhani kuhusika, nadhani lile benchi la ufundi kina Amri Kiemba kina nani, nadhani wamewajenga vizuri, umeona, na kuwapa ule umorali wa taifa. Ulikuwa unamuona Ibrahim Bacca Varane, ulimuona anavyoenda, Dickson Job anaenda juu, Shomari Kapombe ana drive, alikuwa anafika, Mohamed Hussein anafanya, lakini Adolf Mtasingwa alikuwa anafanya vitu vizuri pale kwa hakika ni mchezaji unaona Faisal Salum yake Mudathiri, unamuona alikuwa anaziba yale mashipiga pasi
Mbele ya watu wanaowa
zinapokuwa anapiga penetration
mbele ya cheza paka Dortmund huko Hispania.
watu mfupi, lakini nilimuona akienda juu, yeye ndo wa kwanza kugusa mpira, umeona. Kwa hiyo jinsi gani anavyojitoa alikuwa mvivu, kwa sababu yule ukicheza naye ukiwa mvivu tukakuumiza, kwa sababu kwanza yuko makini, ana experience ya ufungaji kwenye timu yake, ila ikicheza mara kwa mara mechi tano, unaona mechi tatu nne zote kati ya kamba, lakini kaja kakutana na hapa
Swali kwa niaba ya wadau wa soka, kwa sababu unatazama na watu wengi, hii kasumba ya kwamba tunasikia mashabiki wanasema makocha wa kigeni huwa wanathaminiwa sana kuliko makocha wazawa.
wamemkaba vizuri.
Hii inatokana na nini?
Wazawa hawa timu yao, wanasema hivyo, lakini wazawa ni timu yao, basi wapewe wajaribishwe. Lakini ukiangalia hawa makocha, Juma Mgunda alipewa Simba, umeelewa?
Ndio.
Simba aliwatumia wachezaji wadogo wadogo, ulikuwa unaiona inavyopiga mpira mkubwa sana, mpira wa kasi.
Mpira utembee, boli inatembea.
Tumeacha ule mpira wa Benchika, ilikuwa slow slow kurudi nyuma, lakini kwa nani bolu ilikuwa inatembea. Umeona hiyo, akiwa na wachezaji wadogo ndo alikuwa anawatumia wale kina Chasambi, kina Edwin Charles Balua, umeona kina Sale Karabaka, yeye ndo aliwainua kuwapa nafasi na kufanya maamuzi. Lakini achilia hapo kingine, ukimwangalia Hemed Morocco alikuwa na timu nyingi, alifundisha timu ndogo ndogo nyingi, ilikuwa ukikutana naye timu kubwa unapata upinzani, umeelewa eh? Kwa hiyo ina maana hata Julio anapokuwepo timu ndogo, lakini anaonyesha upinzani.
Anasema kwamba timu ya taifa baada ya na Kongo maneno yale yalikuwa ukiangalia yote.
Ufundi, makocha ambao ni seria. Mwalimu aliyekaimu kocha Ahmed Muri Kiolo Julio, Juma Ramadhani Mgunda vile vile. Inakuwaje wapewe timu ya taifa watu wakaanza mdogo mdogo, lakini tunaona wamefuzu Afrika
Hapo ndo utaamini kwamba watu wanapenda mpira. Umeona? Mwanzoni haikuwa hivyo, lakini ilivyotokea hivyo ina maana wameumizwa. Kwa hiyo wanajaribu kutafuta yale makosa yametokea vipi, lakini kiukweli unavyoona unajua Chama mwenziwe Mogela ili wafanye vizuri.
Chama na Mogela
Yes, Chama mwenziwe Mogela. Sasa tunasema kwenye timu ya taifa sasa hivi kiukweli kabisa, Samatta mwenziwe Msuva, wale wanapokuwa kule mbele wanakuwa ni hatari, ni hatari.
Na wapinzani wanakuwa wanajua kwamba Samatta yupo pale.
Wanajua, si unamuona Msuva anavyochororoka? Samatta hata hapo nyuma tulivyokuwa tunawatumia hao ilikuwa kila Samatta Msuva, Samatta Msuva, ikitokea naniu Faisal Salum. Kwa hiyo naamini ile mechi ya hapa na hiyo ina maana sasa hivi washaka pamoja, wamekwenda, tumeenda kucheza na Ethiopia, performance iko vizuri kabisa. Tumekuja hapa leo iko vizuri, tumekosa magoli, tungepata kuna baadhi ya magoli kipindi cha kwanza hawa tulikuwa tunawatia leo hata 4 au
Bana Mzalamo, tunazungumza sana lakini kutokana na muda wetu lakini pia hata wewe tukuache upumzike. Nyinyi kwa lugha yenu kama Wazalamu, pindi kuna furaha sana ama mnasherehekea, mnazungumza lugha ya watu, yani ndiye watu waendelee kusherehekea kwa Kizaramo.
ala shida. Wacha mimi naenda leo, furaha yangu naenda kulala kwenye swimming, wala usijali.
Kwa Kizaramo sasa.
Tutaonana.